Hakika inasikitisha, hivi ndivyo makaburu walivyokuwa wakiwachukulia watu weusi huko Afrika Kusini. Ni unyama wa hali ya juu mno. Ifuatayo ni hotuba ya aliyekuwa rais wa Afrika ya Kusini ya makaburu, Rais Botha, alipolihutubia baraza lake la mawaziri. Hotuba hii iliyochapishwa katika gazeti la The Sunday Times la nchini humo toleo la Agosti 18 mwaka 1985. Rais Botha anaanza kama hivi: Kaka zangu, dada zangu, Pretoria imetengenezwa na watu weupe kwa ajili ya watu weupe, na hatuna haja ya kuuthibitishia umma au kumthibitishia mtu mweusi kuwa sisi ni watu bora. Tumekuwa tukiwaambia watu weusi jambo hili kwa njia elfu. Afrika ya Kusini ya leo haikutengenezwa kwa mawazo ya kawaida. Tumeitengeneza kwa kutumia akili nyingi, jasho na damu. Mnaposema kuwa tunawabagua watu weusi sielewi. Hivi ni makaburu ndio waliojaribu kusitisha kizazi cha Waaborogini wa Australia? Je, ni makaburu waliowatenga na kuwanyanyasa watu weusi Marekani kwa kuwaita niggers? Je, ni makaburu ndio waliowatenga na kuwanyanyasa watu weusi huko Uingereza kwa kuwatungia sheria za kuwakandamiza? Kanada, Ufaransa, Urusi na Japani nao wana njia zao za kibaguzi. Hivi kwa nini hasa kuna kelele nyingi dhidi yetu? Huu ni uenda wazimu. Kwa nini wanatukaba koo kiasi hiki? Hawatutendei haki hata kidogo. Nataka kuwaeleza kuwa hakuna kibaya tunachokitenda hapa ambacho hao wanaojiita wako katika dunia ya ustaarabu wameacha kukifanya. Sisi ni watu wema tusio na hatia ambao tumeweka wazi mfumo wa maisha tunayotaka tuishi kama watu weupe. Sisi sio wanafiki kama wazungu wenzetu wafanyayo kama kwamba wanawapenda watu weusi. Ukweli kuwa watu weusi wanafanana na binadamu na kutenda mambo kama binadamu hauhalalishi wao kuwa watu wenye akili timamu au binadamu waliotimia. Kanungu yeye si nungunungu na mijusi haiwezi kuwa mamba eti kwa sababu tu wanafanana. Kama Mungu angelitaka tufanane na watu weusi, angetufanya sote tuwe na rangi na fikra sawa. Lakini alituumba tofauti, weupe, weusi, wanjano, watawala na watawaliwa. Katika upeo sisi ni bora kuliko watu weusi, na hilo halina ubishi, kwani limejidhihirisha kwa miaka mingi iliyopita. Naamini kuwa Kaburu ni mtu safi mwenye hofu na Mungu, ni mtu ambaye ameonesha kwa vitendo njia sahihi ya utu. Hata hivyo, inafurahisha kuona kuwa Ulaya, Marekani, Kanada na Australia na wengine wengi wako nyuma yetu. Achilia mbali maneno yao kuhusu uhusiano wa kidiplomasia, sote tunafahamu lugha inavyotakiwa kutumika. Na kwa ushahidi ulio wazi, hivi kuna mtu hapa asiyejua kuwa nchi nyingi za Ulaya zinatamani kuwekeza Afrika ya Kusini? Nani anayenunua dhahabu yetu? Nani anayenunua almasi yetu? Nani anafanya biashara nasi? Nani anatusaidia katika kuendesha silaha za nyuklia? Ukweli ni kwamba sisi ni watu wao na wao ni watu wetu. Hii ni siri kubwa. Nguvu ya uchumi wetu inajengwa kwa kiasi kikubwa na Marekani, Uingereza na Ujerumani. Ni jambo kubwa sana hili, na kwa maana hiyo mtu mweusi ni malighafi tu kwa mtu mweupe. Hivyo basi, kaka na dada zangu, hebu tuungane kumpiga vita shetani huyu mweusi. Napiga mbiu kwa makaburu wote kujitokeza kwa hali na mali kupigana vita hii. Hakika Mungu hawezi kuwatupa watu wake ambao ni sisi. Hadi sasa imeonekana kwa vitendo kuwa watu weusi hawawezi kujitawala. Wape bunduki kama hawataanza kuuana. Hawana lolote jema isipokuwa mashujaa wa kupiga kelele, kucheza ngoma, kuoa wanawake wengi na kupenda sana ngono. Hebu sasa tukubali kuwa mweusi ni alama ya umaskini, udumavu wa akili, uvivu na kukosa ushindani. Hivi hapo je, si kweli kwamba mtu mweupe aliumbwa ili amtawale mtu mweusi? Hivi utajisikiaje ukiamka asubuhi ukamkuta kafiri, yani mtu mweusi, amekalia kiti cha utawala? Hivi unajua kitakachotokea kwa wanawake wetu? Hivi kuna mtu anawaza Kwamba mtu mweusi anaweza kuitawala nchi hii. Kwa hiyo tuna sababu nzuri ya kuwapeleka akina Mandela jela waozee huko, na katika hili nadhani upo umuhimu wa kupewa pongezi, kwani tungekuwa na uwezo wa kuwaangamiza, lakini bado wanaishi. Napenda kuwatangazia mikakati mipya ya kuwaangamiza hawa watu weusi. Hiyo ndiyo.